Mungu yupo, anatenda kazi na yupo sasa kuhukumu waovu waliokaa katika nchi hii ya Agano Tanzania chini ya mjumbe wake Nabii Musa, ambaye anazunguka mikoa yote anayoelekezwa na Mungu ili kutembeza hukumu kwa ajili ya waovu ambao watakuja wafe kama kuku kutokana na maovu yao. Mungu analisafisha na kuliandaa taifa hili kwa ajili ya utakatifu wake. Nabii Musa anaendelea kuzunguka mikoa. Sasa bado mikoa miwili ifike namba 5 kama Mungu alivyomwagiza. Inazunguka mikoa yote inayotekeleza utekaji kuwaonesha nguvu za Mungu juu ya Nabii Musa. Baada ya hapo itakuwa imethibitika kuwa watekaji wote nchi nzima hawawezi kushindana na Nabii Musa kimwili, maana kiroho nilishawashinda. Ndio maana Mungu ameniambia muda wao wa kukutafuta umeisha, sasa ni muda wa wewe kuwatafuta. Nimeanzia Bukoba, nimekuja Dar, na hapa nilipo bado mikoa miwili. Nitakapomaliza mikoa yote mtaona kitakachokuja. Japo mnadhani hakionekani, lakini wachawi na wahalifu wanakiona kinachokuja. Ninapita kila mikoa inayofanya utekaji. Nimetoka kwa watekaji wa Bukoba, wameshindwa kuniteka. Nimekuja Dar, nikawatangazia watekaji wote wa Dar. Wamekuja hadi ninapokaa, wanakimbia tu, wameshindwa kazi. Tumeshamalizana na namba 44. Nimeondoka, niko mkoa mwingine, namba 43. Nitafika hadi Mbeya kwa wanaomfuatilia Mbarikiwa, ili tuone nini watafanya mbele ya Nabii Musa. Kama nilivyoenda Dar na nimeondoka, na hao wakishindwa, na hamia mkoa mwingine hadi nifikishe siti namba 41. Namba 40 ni 0, 0, hakuna kitu, hakuna kigogo wa kufa. Nitakuwa nishamaliza vigogo wote, wameshakufa viongozi wa kuteka watu. Ninafanya hivyo kuangamiza makundi yote, mikoa yote na viongozi wao. Njia za Mungu si njia za mwanadamu. Mawazo ya Mungu sio mawazo ya mwanadamu. Kama wao wana uwezo wa kuteka, ninawajia kila mkoa ili waniteke. Maana wakati wao wa kuniteka walinifata nyumbani kwangu. Sasa huu wakati wao ninawafata mikoani mwao. Na kila mkishindwa kwa nguvu za Mungu alizonazo Nabii Musa, ndiyo kufa kwa viongozi wenu wanaowatuma. Hiyo ndiyo njia ninayotumia kuwaangamiza. Mauti mnayoileta kwangu ninairudisha kwa viongozi wenu, na baadaye itakuwa kwenu. Mtakufa hatua kwa hatua. Hata kwenye basi juzi pale Mbezi, nilikuwa nao kwenye basi wakidhani siwatambui, na mipango yao ni ile ile ya kusimamisha basi. Safari hii walipanga kusimamisha walioko ndani kama Alikibao wasimamishe, na nilipofika Dodoma akapanda mjumbe wao. Chinja chinja ya watekaji itaanza rasmi. Nabii Musa ndiyo ameinuliwa kwenu kama nyoka wa shaba, atakayemkimbilia atakuwa salama. Wachungaji wanakimbia nje ya nchi kwa kuwa hawataki kukubali Nabii Musa ndiyo kimbilio, nyoka aliyoinuliwa. Kwa atakayemtazama atapona. Mtamuona Mungu aliyemtuma Nabii Musa. Ndipo mtajua Mungu yupo na Nabii Musa kwa aliyemtuma, ambaye mnamkataa kwa mitazamo ya akili zenu na macho yenu, mkitegemea makubwa kwa watu mnaowadhania. Ulisikia Albert Angel alivyosema nyota inakuja? Ni mtumishi anayeongea na Mungu kila saa, akiagizwa kwenda huku na huku, lakini akawadanganya kusema mtu huyo ni mtoto wake wa kiroho Tony Kapola. Kama ni Tony Kapola, mwambieni asimame apigane tuone atakapoishia. Hawa ndio wale wanaopindisha maono. Mpaka sasa mtakuwa mmejifunza jinsi watu wanavyopindisha maono. Kama Tengwa na wenzake, nao wako wapi? Huu ndio wakati wa Mungu kuwaonesha aliyemtuma kuwakomboa kwa njia wasioijua. Maana wengi mliowatarajia wametetemeshwa na mtu kukimbia. Yote ni michezo wa Mungu na shetani kuwaonesha aliyewainulia waliyewapa kuwaongoza haonekani kwa njia za akili ya kawaida, wala vyeo wala suti wala chochote kile. Usione video kadhani hazifanyii kazi. Mungu yupo kazini, ila bado zimefungwa kama ushahidi wa baadaye. Unataka kujua siri ya kuwatambua? Siri ya kuwatambua, nikwambie ninawajuaje? Hata mtu akijificha au akijifanya muokota makopo, niko kiroho, naona roho zote zinazosimama au zilizokaa mbele yangu. Roho za utekaji, watekaji wote wana alama isiyoonekana isipokuwa aliye kiroho. Mungu awabariki sana. Katika hayo muweze kujua ya kuwa mamlaka ya nchi hii tayari imesharudi katika mikono ya Mungu, na anaitawala na kutoa maamuzi yote kwenye nchi hii ni mjumbe wa agano Nabii Musa, ambaye ndiye amekaa kwenye kiti cha enzi cha Mungu na kimeshuka kipo hapa Tanzania, ambaye ndiye mwenye kumiliki sanduku la agano. Ndani yake yapo mapigo, fimbo, ndani yake ipo chakula kitamu kwa wanaotii, maana ndani yake ziko mbao, sheria za Mungu. Atakayekwenda kinyume na sheria ni mapigo. Waovu, mazoea yao, tabia zao, matendo yao yamefika mwisho sasa. Sasa ni wakati wa Mungu kusimama na kutetemesha nchi na watu wake kwa ajili ya watu wanaomtumaini na kumtegemea. Huu ni wakati wa watu kuonesha nguvu ya Mungu. Huu ni wakati wa watu kumuona Mungu anayemtafuta. Lakini kwa bahati mbaya wanamtazamia kwa watu wengine na mazingira mengine. Wanasahau ya kuwa njia za Mungu si njia za mwanadamu. Nchi hii ni mali ya Mungu. Kila mawazo, kila jambo linaloendelea sasa ni vile maovu au waovu wanaondolewa kwa namna msiyoijua. Hata wana wa Israeli walipotoka katika nchi ya utumwa wa Misri kufika Kanaani, wapo waliokufa, wapo Wafilisti, wapo Waamoni, wapo watu mbalimbali walioumizwa, waliouawa kwa sababu hawakuitii sheria ya Mungu. Walikuwa wanadamu kama hawa, walikuwa wana miguu miwili na mikono miwili, lakini kutokutii sauti ya Mungu kuliwafanya waangamie, kulitoa kibali cha kupigwa na kuangamia kwao. Ndivyo ilivyo leo. Hakuna atakayebaki salama kwa kuwa upande wa uovu. Wamemwacha Mungu ambaye siku zote ametangaza, ambaye siku zote amewaita mara kadhaa, kuwapa nafasi kwa misingi ya kimungu, wamekataa. Sasa ni mapigo. Njia waliochagua ni kuwanyamazisha watu wanaosema ukweli, ni kuwateka watu wanaosema ukweli, ni kuwaua. Sasa mwenye nchi yake, mwenye Tanzania ambaye Mungu amemkabidhi, yupo kupitisha hukumu kwa namna wasioijua. Mungu awabariki sana. Amen.